Yes, kwa kwanza leo kibongobongo tupo na Sinza Star Underground King Mansuli kutoka Kikosi Kazi. Sasa baada bwana ya ndugu yetu Mansuli kuachia albamu yake mpya ya Love Life ambayo humu ndani ina nyimbo nyingi tu. Hapa bwana anatuelezea ugumu aliopata kuandaa albamu hiyo na anatuchana pia kuhusiana na mapokezi ya albamu yake.
Albamu yangu Love Life imetoka Oktoba 25 na inaendelea kusikilizwa kwenye digital platform zote ambazo nimeiweka. Nazungumzia kama Boomplay, Mdundo, Audiomack, uko Shazam, everywhere. Na watu wanaodili nao ambao wanasambaza huko ni Slide Visual. So far nashukuru kwanza ilivyoanza kutoka tangu nilivyopost siku ya kwanza hiyo artwork yake ya cover, yani ilikuja ni kitu tofauti ambacho kila mtu kilimshangaza. Unajua watu wamezoea Mansuli ni mtu ambaye anaimba hardcore sana. Lakini ilivyotoka na ile cover yake, yani kila mtu was like, yani kila mtu alikuwa na attention kutaka kujua kilichomo ndani. Na kila mtu alikuwa akisikiza kilichomo ndani, mrejesho ulikuwa unakuja wengi ni positive kwamba da, umefanya kitu kizuri, umekuja na kitu tofauti. Album yenye nyimbo 20 nazungumzia tu hizo love story na nini. Yeah, na nimeona hata streaming yake kidogo imekuwa tofauti na ambavyo nilikuwa nikitoa single single. Kwanza nilichoona kwamba kuna watu bado wako ile old fashion, wanataka hard copy. Mtu anakwambia baba, mimi nataka kitu ambacho nitakaa nacho kama kumbukumbu. Sababu uko sawa, nisha check, nishasikiliza, lakini nahitaji kitu ambacho kwenye makablasha yangu nikikaa nasema yes, hii album nilinunua mwaka fulani ya msanii fulani.
EP sasa hivi na uko kwenye mpango wa kuachia EP na umeanza kupromote, na mimi nimechukua maneno yako kwa maana kwamba unaaminia sana sasa hivi kutoa kitu kama package moja moja, unaona kama haziendi. Kwa nini pengine umekuwa na mtazamo huo?
Unajua kule unahitaji yani hivyo vijae vitu. Unaona kama unavyoona kwenye YouTube channel, ukitaka YouTube channel yako iwe inaenda haraka, nakwambia lazima uwe una material unaweka huko. Sio tu umetoa wimbo umekaa mpaka uje utoe tena wimbo mwingine. Hata subscribers wanakuwa wanaenda, watu wanataka wanaona vitu kwa wingi. Hata hizo watching hours zinakuwa nyingi. Sasa kwa kuweka kitu kimoja na kuweka kitu labda ngoma 5 kwa pamoja au 20, obviously unaona kwamba ile unaweka 5 au 20 inakuwa na watching hours nyingi. Na watu pia wanakuwa wanaenda huko, kwani mtu mpaka akiangalia hizo 5 tu kashaangalia masaa mengi. Kwa hiyo inafanya zile nani zako zinakuwa, sababu mimi binafsi yangu nimechelewa kwanza kuingia kwenye ulimwengu wa digital platforms. Sababu ninavyozungumza ni mwaka jana mimi ndo nimeingia, mwezi Februari ndo nimeingia rasmi kwanza kuweka hizo nyimbo zangu huko kwenye masehemu na nini. Kunaona nahitaji kuweka yani kuwazoesha watu huko ni mpaka ile wazoee. Yani unaona, yani ukitumia strategic ya kuwa kila baada ya nani fulani unashusha hiyo ndio strategic ambayo sisi tulitumia Kikosi Kazi na kuweza kufanikiwa ndani ya miezi 6 tu. Sababu Kikosi Kazi ilikuwa kila baada ya wiki 2 tunatoa video, kila baada ya wiki 2 tunatoa video. Kwa hiyo hiyo market unavyokuwa unaijaza na bidhaa na watu ndio pia wanakuwa wako busy na wewe.
Lakini pia bwana, walimwengu mtaani wanasema Kikosi Kazi kimekufa sababu kilikuwa hakina mpango kazi wala hakina mikakati madhubuti ya kuweza kufika mbali. Na walimwengu wanasema kwamba Kikosi Kazi kiliundwa kwa ajili ya kama kuja kupambana na weusi hivi, kutengeneza bifu na weusi, na ndio maana kundi hilo halijadumu. So Mansuli pia anatujibu kuhusiana na hili kwa sababu yeye ni moja kati ya memba wa Kikosi Kazi.
Kwanza jambo la kwanza kabisa la msingi ni kwamba sisi hatukuanza ili tushindane na mtu. Kwa sababu wengi walivyoona tulivyotoa ile ngoma ya kwanza diss track kujibu, walidhani labda sisi ndio lengo kuu, kumbe wasichokijua ni kwamba kabla hata hatujatoa ile diss track ni kwamba tayari sisi tulikuwa tushaform nani, I mean hiyo Kikosi Kazi kama ina mwezi mmoja tayari na tusharekodi ngoma kama 3 tayari. Na lengo lilikuwa ni tukamilishe album yote ndio tuanze kutoa ngoma ya kwanza hadi hivyo mpaka zikishatoka kazi tukiona hapa tutoe album. Kwa hiyo tulikuwa na mpango hata mtu yote ajue kama kuna Kikosi Kazi. Lakini ikatokea kama coincidence ilivyotoka ile ngoma ya interlude ya upande wa pili kwamba ikataja baadhi ya memba, watu wakasema kwa nini tuifumbie macho na hivi tuko hivi tayari tushaungana hivi, kwa nini tusizame studio na sisi tukarespond? Kwa hiyo kwanza kabisa kwa correct, hatukuja sisi kwa ajili yetu tuungane watu wote nane eti kupoteza huo muda wote kwa ajili tushindane na mtu. Na sisi tulijiunga kwa ajili ya sisi, na ukizingatia kwamba sisi ni family ambayo tuko tangu enzi ya Tamaduni Music. Watoto naona hapo Kikosi Kazi ni ilikuwa ni Tamaduni Music. Kwa hiyo ndio maana naona ilikuwa rahisi sisi kwetu kuungana, wala haikuwa eti mpaka tukutane sijui vikao, ilikuwa ni simu tu, bwana kuna idea hii ambayo idea ilikuja na Nikki Mbishi. Kancheki mimi, kamcheki zaidi bwana, mcheki na mtu mwingine unahisi bwana tutakuwa naye sawa, tutaenda fresh. Cheko ilikuwa rahisi hivyo. Wakati tunaanzisha hiyo Kikosi Kazi ya movement, tulikaa kimya sisi kama solo projects kama miezi 7 hivi au 8, ambapo tulisema kila mtu inabidi stop anachokifanya ili tuweze kusimamisha ile jina jipya. Sababu sisi kama sisi brand zetu sio jina jipya. Ukisema Mansuli kwenye watu ambao wanafuatilia wanajua Mansuli nani, P Mawenge nani nani. Tukasema okay, tukakubaliana. Kwa hiyo tukawekeza hiyo kazi, ndio kama ninavyokuambia, tuka kila baada ya wiki 2 tunatoa ili kuweza kunania haraka. Kwa hiyo ilivyopita hiyo miezi kama 8, unajua tena Mashabiki sio watu wa kuridhika. Wakaanza tena watu na misi project zenu za mmoja mmoja, yani tuone hiki kikosi kazi unajua washa miezi 8 na tunatoa tu tunatoa. Tukasema lakini kweli pia sababu wakati tunaunda kikosi kazi tulisema kila mtu asitopishe project yake binafsi, tusimamishe kikosi. Kwa hiyo sasa hii ni time ya kurudi tena kwenye project zetu binafsi, sababu kikosi kazi kimeshafika pale na mpaka ikawa ni neno ambalo linatumika mitaani. Sijui kikosi kazi sijui kimeenda wapi wapi, watu kwenye mambo yao binafsi, lakini hapo ni neno la Kiswahili lilikuwepo, lakini alikuwa linatumika. Lakini baada ya sisi kuanzisha kikosi kazi ndo kila mtu akanatumia hilo neno. Kwa hiyo tukarudi tena kwenye hizo sasa hizo project zetu solo, ambapo naona Nick akaja akatoa album.
Lakini pia bwana Mansuli hakuishia hapo, amewajibu walimwengu wanaosema kwamba wasanii wa kikosi kazi baadhi yao wamekuwa wasaliti sababu wamekuwa ni mashabiki wa kundi la Weusi. Mansuli, ni kweli ndugu yangu kwamba kuna baadhi ya wana kikosi kazi walikuwa ni mashabiki wa Weusi?
Sasa huo ni utashi wa mtu binafsi, huwezi kunajua kwenye watu 8 kila mtu ana utashi wake. Alafu pia hatukuwahi kusema kwamba tunawachukia watu, kwa sababu hapo watu sasa ndio wanapokuwaga wanachanganya mambo. Wewe ukiniambia mimi neno baya mimi nikakurudishia, haimaanishi mimi nakuchukia wewe. Ni kwamba mimi nimeona tu siwezi kukaa kimya na mimi nimekurudishia, lakini before hujaniambia hilo neno kwani mimi nilikuwa nakuchukia? Inawezekana naye pengine kwa na feel unachofanya, kwa sababu kama wao pia wangekuwa hawatuzimii sisi, Lord asingemuita Nikki Mbishi kwenye remix yake. Kwa nini yeye kamuita kwenye remix yake? Kwa sababu yeye pia maki anapenda anachokifanya na ndio maana akaweza kumuita wafanye jambo. Kwa hiyo it's not about hate. It's about culture, kwamba wewe umeniambia neno hili kunisema na mimi nimekurudishia. Kwa hiyo hakuna chuki hapo kati yake wala hakuna kitu personal. Mimi naweza kukutana, by the way, kwenye album yangu mimi mwenyewe yupo Jinako, nimefanya naye ngoma. Kwa hiyo unaona it's not something personal. Kwamba wewe umeniambia kitu hichi, na mimi nimekurudishia.
Mimi naomba nitoe maelekezo tu, tushamaliza. Nadhani na jina lake amelibadilisha siku hizi, ajiite Underground King. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao jina linakutesa.
Na mimi kiukweli sijai na niko comfortable. Hata kesho mtu wewe Underground King, yani niko comfortable kabisa. Sijai kuteseka na jina ambalo nililitumia mwenyewe.
Ulifikiriaga nini kwanza?
Hiyo Underground King ilikuja, kulikuwa kuna mashindano wakati huo sijulikani pale Club Asset Kinondoni. So wakati siku ya kwanza ndo nimeenda na mimi kuparticipate, the way nilivyo perform na nini, jamaa akanasema da, wewe mbona unaonekana kama sio mara yako ya kwanza ku touch the mic, ku touch the na hiyo ku bless nini kuwa upo stejini. Nikamwambia ni mara yangu ya kwanza, lakini wewe da uonekane kama ni underground, uonekane mtu ambaye ana uzoefu tayari wa muda mrefu yani. Kwa hiyo ndo ikaja hiyo Underground King.
Viatu tumekubaliana na mazingira yetu haya ya sikukuu zijazo, tutaenda kufanya shopping ya kununua viatu kwa Montana underscore Sportwear. Sinza Afrika sana ni kwa mama yangu kipenzi kabisa Esma Dangote, Esma Platnumz. Kipindi hichi cha mwezi mtukufu ni kujistiri tu, vitambaa vinapatikana pale. Ukitaka kuvaa usifanane na mtu mwingine, thubutu kuingia Daiso Stores, maduka hapo Bamaga pale opposite kabisa na chuo cha ustawi.